Naam, habari ya jioni wanafamilia wa House of Wisdom. Mimi naitwa Ezden Jumanne, ni mwanahabari, muhamasishaji na mjasiriamali pia. Actually nimefurahi sana kupatiwa nafasi hii kwamba nije hapa nizungumzie kidogo kuhusiana na jambo la muda, time management, kwa sababu tunafahamu kwamba muda ni changamoto kubwa sana kwa watu wengi sana sasa hivi. Na tunaweza kusema kwamba labda inachangiwa na maendeleo yaliyokuja, lakini ndio hivyo tena. Chochote kinachotokea lazima kinakuwa na pande mbili, kwamba kinakuwa na faida na hasara, kwamba everything that comes to us has pros and cons. Kila kitu kina faida na hasara zake. Kwa hiyo tukiangalia kwa mfano maendeleo ya teknolojia yalivyokuja na kila kitu, masuala ya internet kudevelop zaidi, these devices we use, yote kwa umoja wake yameleta kwanza urahisi kwenye baadhi ya mambo, lakini pia kuna ugumu fulani umetokea kwa sababu huenda sasa simu zetu zinachukua muda mwingi sana na kutunyima muda kwenye mambo mengine ya muhimu zaidi ambayo tungeweza kuyafanya na kuongeza productivity katika shughuli zetu. Sasa swala la muda kwanza, yani tukiongelea time management, mtu kuweza kucontrol muda wake vizuri, jambo la kwanza huwa ni changamoto sana, hususan kwa watu ambao hawajazoea kuwa responsible, watu ambao hawajazoea kuwa wanafanya vitu vyao kwa wakati. Yani ile swala ni gumu sana, kwa sababu mtu ambaye hajazoea unaweza siku kumpa task fulani, lakini utashangaa kitakachotokea, muda atakaokuja, jambo litakavyoenda, tofauti kabisa na vile ambavyo wewe ulikuwa ukitegemea. Lakini pia kitu kingine cha kutambua kabla hatujaingia ndani kwenye nini kifanyike au tunafanya nini sasa ili kuweza kuweka sawasawa ratiba nzima au jambo zima la time management katika maisha yetu ni kwamba pia inakuwa tofauti sana kati ya mtu mmoja na mwingine kutokana na vile ambavyo tunaelewa mambo, tunafahamu uwezo wetu wa kuelewa wote ni tofauti, wote uwezo wetu wa kujifunza ni tofauti, uwezo wetu wa kupambanua mambo ni tofauti. Kwa hiyo the same way muda itakuwa ni tofauti sana kila mtu, yani tukisema kwamba sasa kila mtu aelewe na kuweza kustabilize ratiba yake, pia itakuwa tofauti sana katika kuelewa how fast one will recover. It's going to be different from somebody else. Vile ambavyo mmoja ataelewa haraka zaidi na kupona katika tatizo hili itakuwa tofauti sana na mwingine, okay? Kwa hiyo leo hii ningependa nigusie njia kadhaa ambazo najua au naziona kabisa kwamba ni practical ambazo zinaweza zikatusaidia katika kuimprove time management skills. Sawa sawa. Sasa tunapoongelea jambo zima la time management, moja kwa moja tunafahamu au tuelewe kwamba kujifahamu au kujitambua kwanza, yani wewe ni nani, uwezo wako ukoje, kwenye mambo yapi, inaweza kurahisisha sana the whole process, kwa sababu kuna mambo mengi sana kama ukiwa uyafahamu vizuri ni vigumu sana kufanya vizuri kwenye baadhi ya mambo. Sawa sawa. Kuna muda unaweza kujikuta tu unataka kufanya vitu vingi sana kwa wakati mmoja, sawa sawa, na ukakuta kwamba hilo ndio likawa jambo ambalo la kwanza la kukukwamisha. Kwa hiyo point ya kwanza ambayo mimi mwenyewe naweza kusema pia nilichelewa sana kujifunza hili, kwa sababu nilikuwa mtu wa kupenda sana kumultitask. Kwa wale ambao wanadili na mimi au wamedili na mimi kwa siku za karibuni, watagundua kwamba wow, these days nina team ya watu ambao wanajaribu kufanya vitu mbalimbali ambavyo mimi nilikuwa navifanya. Kwa hiyo nimewaachia vitu vingine watu wengine ambao wajaribu pia kufanya. Kwa hiyo cha kwanza, avoid multitasking. Tunafahamu kwamba unaweza kuwa una uwezo wa kufanya vitu vingi, sawa sawa, na kwa watu wengine labda ni sifa nzuri kwamba kuonekana una uwezo wa kufanya vitu vingi, kwamba bwana, nitakupa mfano mdogo. Nilipokuwa Kiss FM Radio ilikuwa inaonekana naweza nikatangaza, naweza nikaproduce kipindi, mimi mwenyewe DJ pia kwenye show yangu mwenyewe, yani yule yani mwenyewe yani chik, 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 mwenyewe yani nafanya mwenyewe hiyo yote, na nikimaliza hapo labda marketing sometimes pia show yangu nifanye mwenyewe, niende huku nifanye kule, niwasiliane na huyu. Okay, yanaweza kaya yanaleta faida, lakini kuna muda mwingi pia unajikuta kwamba muda mwingi sana unapotea sehemu nyingine ambayo wapo watu tena wenye kipawa zaidi upande huo wangeweza kuyafanya hayo, na wewe ukafanya kitu kingine na still hamna kitu ambacho kingekwama, lakini unajikuta wewe tu kwa sababu umeamua kufanya au kwa sababu labda unataka kuonekana kwamba unaweza kufanya au unataka upate sifa tofauti. Kwa hiyo unajikuta una multitask, unafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Na lakini kitu kingine pia kuhusiana na multitasking ni kwamba inaondoa focus kwenye kile kitu cha msingi zaidi kati ya hivyo ambavyo viko hapo mezani kwa wakati huo.
Nitapenda hizi pointi zangu nikiwa naelezeelezea ziwe zina connect, yani kutoka moja kwenda nyingine. Sawa sawa. Japo unajua ni mambo ambayo huenda ushayasikia tayari, lakini vizuri sana kukumbushana, na wakati mwingine ukiyasikia kutoka kwa mtu mwingine na mwingine huenda ikamaanisha vingine na vingine kuelekea kupata ule uelewa kamili sasa. Sawa sawa. Kwa hiyo ili kuepuka kumultitask, lazima uangalie kwanza hiki kitu kimoja ambacho unajaribu kukifanya kina umuhimu kiasi gani na kingine kina umuhimu kiasi gani. Kwa hiyo hii tupeleke kwenye point namba 2 ambayo ni kuandaa kitu kinaitwa to do list. Yaani uwe na to do list, uwe ume schedule zile task. Sawa. Kwa hiyo point ya pili tuseme schedule your tasks. Panga zile task zako za siku vizuri kabisa. Na hapa unatakiwa uwe hata na planner au notebook yako ambayo una list vitu vyako ambavyo unataka kufanya vizuri. Kitu chochote kija kwenye akili ukikifikiria kitu fulani, okay, labda kesho nataka kufanya kitu fulani, kiandike, kingine kiandike, viandike, viandike. Muda mzuri wa kuandaa to do list mimi hupendekeza sana iwe usiku, ambapo umesha retire for the day, kwamba umemaliza kazi za siku, umeshakula. Sijui watu wengine ratiba zao zikoje, lakini naona ratiba za watu wengi sana sasa hivi zinahusisha kuangalia TV usiku. Hii pia kama unaweza kupunguza, inaweza ikakusaidia sana kulinda muda wako vizuri, kwa sababu TV usiku inakuchosha sana, unaona, na unaweza kujikuta unatazama kwa muda mwingi sana, unless labda unajua una kipindi tu fulani unachofuatilia, baada ya hicho utazami tena. Sawa sawa. Kwa hiyo ukikaa ule usiku unaweza ukachukua kitabu chako sasa, ukaamua sasa kuplani kesho inatakiwa iwe vipi, then unaanza kuschedule sasa zile tasks. Unaandika to do list, vitu vyako kama ni 5 au kama vitu vyako ni 10, unaviorodhesha kwanza. Alafu baada ya kuviorodhesha, kitu cha pili njoo uvipange katika utaratibu kutokana na nini, na priority, yani you prioritize them. Hakikisha unaandika, unafuata kile, unaanza na kile ambacho kwenye ile list sasa, unaanza na kile ambacho ni cha muhimu zaidi, the most important one, okay? Alafu kikifuatiwa na kile ambacho kinafuatia, kinafuatia, kinafuatia mpaka vile ambavyo, yani the least important, sio vya muhimu sana lakini vinatakiwa vifanyike. Kwa hiyo siku itakapoanza tu asubuhi pap, hii itakuwa point ya tatu. Siku itakapoanza, siku yako asubuhi imeanza, moja kwa moja uende kwenye ile planner yako au kwenye notebook yako au kwenye kitabu chako ambacho umeandika ile listi. Kwa hiyo kitu cha kwanza nacho siku hiyo ni kile ambacho namba 1, kitu ambacho ulikiprioritize pale kina umuhimu sana siku hiyo. Kwa hiyo hakikisha hicho kitu kinafanyika asubuhi. Kwa nini asubuhi? Kwa sababu asubuhi ni muda ambao mwili huwa una energy ya kutosha, umetoka kulala, umeamka, let's say unaitreat vizuri asubuhi yako, vitu kama kufanya mazoezi, unahakikisha umefanya ibada asubuhi, connect na muumba wako pia, hii ni muhimu zaidi. Alafu umesoma kitabu asubuhi labda, umepata breakfast asubuhi. Kuna mambo muhimu sana haya, sawa sawa. Then unaingia moja kwa moja kwenye task yako ya kwanza kwenye siku hiyo. Yaani siku ikiisha ukaweza kumaliza task zako at least 3 au 5 zile ambazo ni kubwa ulitakiwa kuzifanya kwa siku hiyo, then unaweza kusema wewe umefanikiwa sana kwa siku hiyo, especially kwa mpango mzima wa muda. Na hasa ukiweza kumaliza zile task ambazo ni muhimu zaidi na zinachukua nguvu zaidi, then siku unajua inapofika kuanzia mchana hivi huwa pale energy inaanza kushuka. Ndio maana unaweza ukaona watu wengi sana kama kwenye maofisi au vioni, unaweza kukuta baada ya lunch watu wengi sana wanaanza kulala pale. Yani ushaona watu wengi sana wanaanza kusinzia akirudi ofisini au akirudi darasani, labda kama kuna session inaendelea, it's a lecture fine inaendelea labda kutoka kwa certain lecturer, unaona watu wengi wanasinzia sinzia, mwendo ule wanafumba macho, wanaenda nyuma, wanarudi mbele. Au ni ofisini, the same thing happens. Kwa sababu ile mchana kuanzia pale energy inaanza kushuka. Na watu wengi ambao energy inashuka this time ni wale ambao huwa asubuhi yao hawaipangi vizuri. Either wamechelewa kulala, wamechelewa kuamka, kwa hiyo wameamka ovyo ovyo kama vile watu wamepata ajali, unajua umeamka kama umegongwa na lori labda. Kwa hiyo sasa unajikuta kwamba inabidi tu uende, utafanya nini kama ni kazini au chuoni, inabidi tu uende. Ndio hivyo tena, ukishaenda kule sasa siku yako iko ovyo ovyo, hauna ratiba. Yani mchana wewe ukishakula lazima tu utakuwa unataka kulala, lazima. Jambo la nne ambalo linaweza kuwa moja kati ya yale ambayo yanaweza yakakufanya ukaweza kuboresha vizuri sana utaratibu wako wa kuchunga muda au namna ya kuchunga muda ni kuangalia marafiki wanaokuzunguka. Nafikiri jambo la marafiki limekuwa likiongewa sana kwenye mambo mengi sana, especially masuala ya mafanikio, kwa sababu there are some quotes nyingi sana ambazo huwa zinatumika na most speakers mara nyingi sana, na nyingi najua unaweza kuwa umeshazisoma, lakini Kama umezisoma alafu ukaziona kama ni quotes tu labda zinafurahisha au ni nzuri, haujaona kama labda zinakuhusu somehow au zinahitaji kuzifanyia kazi, then huenda ukawa unaingia kwenye tatizo pia. You are the average of the most 5 people you hang around with. Kwamba wewe ni wastani wa watu watano ambao unatumia nao muda mwingi zaidi nao. Yaani kwamba hauwezi kucheza mbali na skeli za rafiki zako. Sawa sawa. Marafiki wanachangia mengi, kwamba kukutoa kwenye ramani ni rahisi sana, au kukuweka kwenye mstari mzuri ni rahisi sana, kutegemea uko na marafiki wa aina gani. Sikiliza, ukiwa umeshibana na marafiki zako, akaja rafiki yako aliyeshibana na wewe, ana request yake kwamba bwana, nisindikize sehemu twende tukafanye jambo, vigumu sana kumkatalia. Sasa ndio tunarejea kwenye what's the cause of your friendship, what's the weight of your friendship. Uzito wa urafiki wenu upo kwenye kitu gani? Huyo ni mtu wa namna gani? Mtu wa mambo ya namna gani? Jambo unalokwenda ni jambo la namna gani? Mara nyingi sana watu unajikuta wanaingia kwenye mambo mabaya kwa sababu ya marafiki. Hii kawaida imeonekana sana, na ndio point kubwa. Hata mara nyingi wazazi wengi huwa wanawakanya watoto wao kuhusiana na wanakuwa na marafiki wa aina gani, kwa sababu show me your friends and I'll tell you who you are. Nionyeshe marafiki zako, mimi nitakwambia wewe ni nani. Sawa sawa. There is another quote which is the most favored to me. Huwa naipenda sana, inasema hivi: if you hang around with 9 broke people, you're gonna be number 10. Kwamba kama unazunguka na watu 9 waliochoka, 9 broke people, you're gonna be number 10. Wewe utakuwa wa 10. Kwa hiyo marafiki unaozunguka nao mara nyingi, marafiki unaokuwa nao mara nyingi, huenda wakachangia sana wewe kuweza kuwa mtu mzuri wa kufuatilia muda au kuwa mtu mzembe wa kufuatilia muda. Lakini ukiwa na marafiki ambao hawalalilali, yani wapo sharp sharp na vitu vyao, wako hapa wako pale, wanafanya hiki wanafanya kile kitu, wakisema ni saa fulani ni muda huo, wakiitwa sehemu muda fulani ni muda huo, wakipanga ratiba yao kwamba bwana, kesho nikiamka nataka kufanya 1 2 3 4 5, ikifika jioni 1 2 3 4 5 vimefanyika. Ukiwa na marafiki wa aina hii, vigumu sana wewe kuwa mtu ambaye upo nyuma. Kwa sababu gani? Zile jioni mkikutana au muda fulani mkikutana, wao they'll be speaking achievements, you know, kwamba bana, ya unajua jana hivi na hivi nimefuatilia, imekuwa hivi na hivi, unaona da, jamaa jambo la kwanza limetiki. Mwingine anasema naye jambo lake limetiki, huyu anasema jambo lake limetiki. Wewe pekee in the cycle unaona kwamba wewe ndio unajua bana, unaanza kuwa mtu wa kuleta visingizio vingi, unajua, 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 unajua. Nani anajua bwana? So it's like that. Kwa panga mambo yako vizuri, hakikisha mambo yako yote yanakwenda systematically, hakikisha mambo yako yanakwenda katika utaratibu maalum, hakikisha mambo yako yanakwenda kwa ratiba, usipeleke mambo ovyo ovyo. Sawa sawa. Kitu kingine ambacho ni muhimu zaidi kufanya, ni muhimu zaidi katika kuzingatia ili tusije tukawa katika wale ambao wanashindwa kuzingatia muda wao, na kwa sababu muda ni mali kama topic inavyosema, lakini muda ni maisha. Kuna mtu niliona pia ameandika pale, yes, muda ni maisha, na maana ukipoteza muda wewe unapoteza maisha yako. You're playing with your life, kwa sababu huenda moment kama hii isirejee tena katika maisha yako. Kwa hiyo unaipoteza ukifanya nini? Ukiona mambo mengi yanakuzidia, delegate tasks. Hili ni jambo la tano. Yaani wape nafasi watu wengine wafanye vitu vingine ambavyo wanaweza wakavifanya vizuri zaidi huenda kuliko wewe. Inataka kwenda sawa kama na pointi fulani niliongelea mwanzo, sawa? Lakini hii hapa yani yenyewe specifically kwamba unatakiwa ujenge uwezo wa kuona kwamba ni sawa sawa au ni sahihi mimi nikitoa chance ya mtu mwingine kufanya kitu kingine hata kama mimi nipo. Na kwa sababu tuna vipawa tofauti, mwanzo kabisa wakati naanza nilisema kwamba kupona kwenye huu ugonjwa wa kutunza muda kunaweza kukatofautiana sana kati yangu mimi na wewe, kutegemea mimi nikoje, background yangu ikoje, naamini kwenye mambo gani, uwezo wangu wa mambo mbalimbali ukoje, na wewe pia ukoje. Hapo ndipo tutakapotofautiana. Kwa hiyo pia when it comes to delegating tasks, lazima uangalie mtu fulani anaweza kufanya nini, mtu fulani anaweza kufanya nini. I understand it's common for all of us to take more tasks than our desired potential. Tunaona kwamba oh, mimi nataka kufanya kitu fulani, nataka kufanya kitu fulani. We have this desire within us ambayo inataka tufanye, lakini I'm telling you, this can often result in stress and burnout. Stress, stress, stress. Na hiki ndio kitu kikubwa sana, unajikuta Unaona kwamba mbona sasa mambo hayaishi, unajikuta makazi ni mengi mengi hapo hapo, simu unapigiwa huku, unatakiwa kufanya hiki, unafanya kwa sababu vyote ulishindwa kuvifanya, lakini huenda labda ulikuwa na wadogo zako hapo au kuna watu wengine hapo wanaweza kufanya vitu vingine. Ungeweza kusema bwana, naomba ushike kitu fulani, nisaidie kitu fulani, bwana fulani shika kitu fulani, fanya kitu fulani, sawa sawa. Kwa hiyo angalia sana sana, na hata kuna somo moja siku fulani nilikuwa nalisoma, nafikiri mwishoni wa somo hili nitashare link kwa watu wengine, nitashare link ili kila mtu ambaye atapenda kujifunza. Hii inaitwa The Art of Delegating Work. Kwamba unawezaje sasa kujifunza jinsi ya kudelegate. Kila kitu kinahitaji maarifa kwenye maisha jamani. Unaona, nikisema tu delegate work unaweza kusema okay, basi wewe fulani fanya hiki, wewe fulani fanya hiki, lakini kumbe kuna namna fulani ya kupata maarifa hata kwenye delegation. Na point ya sita, unawezaje kuwa mzuri katika swala zima la kuchunga muda? Ni kujaribu sana kukaa mbali na vitu ambavyo vinakuibia muda wako. Distractions. Stay away from distractions. What are distractions? These are things that distract you from doing something. These are things that take you away from your focus. Unakuwa unajaribu kufanya kitu fulani, lakini kuna kitu kinatokea, unaamua pia kukipa muda, unaanza kufanya. Ina maana kile kitu kinakuibia muda, ule muda maalum kabisa ambao ulikuwa unafanya kile kitu cha msingi kabisa ulikuwa ukikifanya. Sawa sawa. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunafahamu wote vinatuibia muda wetu, sawa. Before going there, labda nikwambie some few quotes ambazo nazikumbuka kuhusiana na distractions. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Patricia Highsmith aliwahi kusema hivi: My imagination functions much better when I don't have to speak to people. Wow, imagine that. Kwamba my imagination functions much better. Kwamba yani hata uwezo wangu wa kufikiria unafanya kazi vizuri zaidi when I don't have to speak to people. Ndio, mtu anaweza sema kwa nini usizungumze na watu? No, lazima uwe na muda maalum wa kuongea na watu. Kuna muda unahitaji kuwa peke yako. Kuna muda ukiwa unafanya shughuli zako, you don't need to speak to people. Unatakiwa uwe kabisa kwamba unavailable right now, unavailable. My time is unavailable. Sipatikani sasa hivi. I don't pick calls, I don't read text messages, whatever. I'm just focusing on this one task till its end. Sawa sawa, mpaka iishe. Lakini Winston Churchill aliwahi kusema pia, you will never reach your destination if you stop and throw stones at every dog that barks. You will never reach your destination if you stop and throw stones at every dog that barks. Kwamba hauwezi kufika safari yako hiyo unapokwenda ikiwa kila wakati utasimama na kurusha mawe kwa kila mbwa anayebweka uko njiani. Wewe waenda kwenye safari yako, uko njiani kuna mambwa wanabweka bweka. Sasa kila mbwa akibweka, wewe you wanna throw a stone. You wanna stop, pick a stone and throw it. Unataka usimame urushe jiwe. Ina maana hii kitu kikiendelea, then you will never reach your destination. Or maybe you might reach there but very late though. Unaweza ukafika na ukawa umechelewa sana. Sawa sawa. Kwa hiyo ni kitu cha kuzingatia sana pia. Kwa hiyo upande huu tukija kuangalia kwamba vitu ambavyo mara nyingi vinatushughulisha tukiwa tunajaribu kufanya vitu vyetu vya msingi katika mazingira yetu, sasa tunafahamu television, tunafahamu mambo ya muziki, tunafahamu mambo ya filamu, tunafahamu mambo ya simu zetu wenyewe, mambo ambayo simu zetu sasa zinaingia kwenye mitandao ya kijamii, sawa sawa. Kwa hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vinafanya sana mara nyingi. Unaweza kuwa unafanya kitu fulani ukaamua kwenda labda hivi toilet one time. Umeenda, unarudi ukapita kwenye TV unakuta kuna kitu fulani unaona, ukasimama tu pale. Unapoteza some 20 minutes, 30 minutes, unaona okay, ngoja nikae kidogo, kumbe hii movie inakaribia kuisha. Da, bonge la movie. Wewe unafanya kazi hapo usiku ambayo inatakiwa saa 2 kamili mezani kwa mtu. Hiyo ni saa 7 usiku, umeamua ngoja okay, ngoja niangalie kidogo TV. Unaangalia TV, ile movie inaisha saa 9, saa 9 ndio unaenda kufanya kazi, umechoka, uimalize, unaenda kulala. Unaamka saa 10, sijui saa 11, umechoka kama umepigwa. Unashindwa hata kuifanya kwa ufanisi. Matokeo yake unaifanya tu ili iishe kwa sababu ule ufanisi utakuwa umepotea. Kwa lazima tuulinde, tuangalie jinsi gani tunaweza tukaweka efficiency kwa vile vitu ambavyo tunafanya. Efficiency ni ufanisi, kwa kuhakikisha kwamba tunaondoa au tunakaa mbali na distractions, vitu ambavyo vinaweza vikatuletea matatizo. Simu yako kama unataka kufanya kazi kwa ufanisi zaidi, izime, basi ondoa notifications zisiingie ingie, ondoa mlio, ifunike hapo, piga zao kazi, utaona utafanya kazi vizuri sana. Unawezaje kuwa mzuri wa kuchunga muda? Point ya 7. Hii ni point ambayo, yani, au hili ni jambo ambalo binafsi ilinichukua muda sana kulielewa katika maisha yangu, lakini mpaka wakati fulani nikaja kulielewa vizuri sana.
Kwamba unapokuwa na stress mara nyingi sana inakufanya unashindwa kutumia muda wako vizuri. Yaani ilinichukua muda kuelewa. Kilikuwa ni kitu ambacho nilishai kukiona mwanzo kwa kukisoma, kwa kukisikia, lakini kwa sana sana sielewi. Sawa sawa. Lakini mpaka nilivyosoma zaidi mambo mengi sana nikaja kuelewa vizuri kabisa kwamba unapokuwa na stress, fikiria watu wanapopata stress. Mara nyingi huwa hujisikii kufanya kitu chochote. Unaweza kuwa unataka kulala tu, eh? Yaani labda tatizo lolote kubwa ambalo linaweza kuwa limekutokea kwenye maisha yako na kukufanyia hiyo stress. Kwa hiyo unajikuta kwamba you can never be that productive. Kwa mfano fikiria kwenye muda wa maisha ambao tupo sasa hivi tunavyokimbizana. Yaani kwamba lazima uwe unafanya kitu fulani ili maisha yako yaende, au lazima ufanye kitu fulani ili kitu fulani kiende. Sawa sawa. Yaani ili ku create value kwenye maisha yako ni lazima uwe unafanya kitu fulani. Tumerejea pale kwenye asiyefanya kazi na asile. Yaani lazima unafanya kitu fulani. Now fikiria ukiwa na stress nyingi ambazo zinakufanya yani unashindwa kufanya vitu vyako vizuri. Kwa hiyo jitahidi kwa kila hali ujitambue, ujielewe vizuri sana kwamba mimi ni nani, mambo ya namna gani huwa yananitibua, mambo ya namna gani yananiletea stress, vitu gani vinaniletea mimi msongo wa mawazo. Kwa hiyo unajitahidi unakaa mbali na vile vitu. Ndio maana mimi mara nyingi sana, kama umenifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, nimekuwa nikiwasisitiza sana watu kuhusiana na jambo la kusoma vitabu. Kwa sababu gani? Huenda wakati mwingine kusiwe kuna muda wa kumpa mtu shule halisi ya kuanza kumueleza jambo moja moja, labda mambo kama haya ya msongo wa mawazo unakuwaje, sijui nini. Inaweza ikaonekana ni elimu ngumu sana ya kisaikolojia, lakini mtu ukimwambia labda asome vitabu yeye mwenyewe, vitabu vina this magical way of getting somebody, of lending somebody to a certain understanding about oneself. Sijui ni nini, yani lakini vitabu vina namna fulani, mtu akisoma vizuri ile kwa dhati kabisa, kwa ukweli, sio ile ya kuonyesha watu kwamba anasoma, yani mtu akaamua kusoma vitabu, vina namna fulani ya kumletea mtu uelewa fulani mkubwa sana wa kuhusiana na yeye na mazingira yake anayoishi au mazingira yake yanayomzunguka. Kwa hapa ikifika mtu anaanza kuwa sasa the master of the surrounding. Kwa nini? Kwa sababu anakuwa tena sio mtu wa kupelekwa pelekwa au kuyumbishwa na vijitatizo vidogo vidogo vinavyomtokea around, kama ambavyo watu wengine walivyo rahisi kuwa triggered na vimatatizo mpaka wanapelekea, unapita sasa unaona watu wanapigana, watu wanafanya hiki, watu wanatukanana wengine, kwa sababu wale watu yani understanding yao ni ndogo sana na wanashindwa kucontrol hisia zao wenyewe, miemko yao wenyewe. Ndio maana mtu anashindwa kuhandle pressure yake, hasira yake, unakuta anapigana. Lakini understand this kwamba ni level of understanding, level kubwa sana ya kujielewa pale haipo. Kwa hiyo kwake yeye ni rahisi sana, mtu kama yule ni rahisi sana kuwa taken na stress. Huenda mtu akasoma hata posti tu kwenye mtandao akapata stress ya ajabu, yani akawapa shida watu wanaoishi nao, na akipata nafasi ya kupigana na mtu ataenda kupigana na mtu. Namkumbuka Coolio, enzi hizo unafuatilia fuatilia muziki, bwana mmoja alikuwa anaitwa Coolio, mwanamuziki huko Marekani. There is that song inaitwa kitu gani ile? Kweli nimesahau. Lakini anauliza swali hili hapa kwenye hiyo one of the tracks, anauliza kwamba why are we so blind? Kwamba when we fight, don't you see that who you hurt is you and me? Yani yes, nafikiri sija paraphrase vizuri hiyo lyric, lakini nakumbuka ni kitu kama hicho. Anauliza kwamba tunapopigana, tunapogombana mimi na wewe, kwa nini tunakuwa kama hatuna akili? Hatuoni kwamba tunayemuumiza ni mimi na wewe? Yani lazima tuumie mmoja wetu. Sawa sawa. Hata kama ukishinda ugomvi huenda mimi nikupiga ngumi hata moja, lakini unaumia, lakini mimi naumia. Ina maana nikiingia kwenye ugomvi, ina maana nimechagua kuumia mimi au wewe. Kwa hiyo are we really okay upstairs? Don't we see that tunayeumia ni mimi na wewe? Kwa nini tunapigana? Kwa hiyo tungefikiria hili na tukachagua kuishi kama ndugu, ina maana kungekuwa na upendo zaidi. Lakini pia stress huenda zisitupeleke huko kote, lakini kikubwa zaidi kinachoweza kukukosti wewe zaidi ya maumivu kama hayo ni muda wako, muda wako, muda wako. Ukishakuwa na stress ikapanda vizuri kwenye brain, yani level ya ku manage mambo inapungua sana. Kuna muda unaweza ukaamua tu ngoja nilale, afu ukija kuamka unagundua aya, kuna ile kazi sijafanya, ni afu client wanaisubiri. Hiyo ndio imeshakula kwako tayari.
Kwa stress kinaweza kuwa kitu kibaya sana, kama tukikiangalia vizuri itatusaidia tujue kwamba mambo gani yanayotufanya stress tuondoe. Okay, vigumu, hatuwezi kuondoa stress kwa haraka, basi tusome vitabu, kwa sababu vitabu vitatusaidia tuweze kujitambua, kuelewa our circumstances, kujielewa sisi ni wakina nani, mazingira yetu, tunatakiwa tuwe wapi, tunatakiwa tufanye nini. Kwa hata stress zikija, mambo yakija ambayo yana trigger stress, inakuwa ni kidogo sana au yanaweza sikuathiri kabisa, kwa sababu unajikuta kwamba yani tayari yani upo well guarded. Ni mtu ambaye unajua namna gani ya kujicontrol, unajua namna gani ya kuhandle hisia zako, mihemko yako. Yani hata mtu akikutukana unaona there is no need for me to fire back same stuff. Nitukane na mimi, kwa sababu nikitukana au nikipigana au nikireact in a certain way nitashindwa kuweka tofauti kati yangu mimi na wewe, mwenda wazimu nani, kwa sababu kutana watu wawili wanapigana, wenda wazimu wote. Mtu mmoja mwenye akili timamu anapigana mwenda wazimu, wote watakuwa wenda wazimu, kwa sababu mtu mwenye akili timamu anatakiwa ajue kwamba yule mwingine ni mwenda wazimu. Point ya 8, kwamba unawezaje kuwa mzuri katika kuchunga muda, ni kuanza siku yako mapema sana. Watu wengi sana wenye mafanikio, wanaume kwa wanawake, wote waliofanikiwa, wote they have one thing in common. What's that? They start their day early as it gives them time to sit, think and plan their day. Kwa nini? Kwa sababu unapoanza siku mapema inakupa nafasi nzuri sana ya kukaa, kufikiria na kuipanga siku yako vizuri sana. Sasa fikiria kama umefuata ule utaratibu niliousema kwenye point ya nyuma hapo. Nafikiri point ya 3 au ya 4 niliongelea kuhusiana na kuandaa to do list, kuiandaa siku yako, kuipanga siku yako ya kesho. Yaani usiingie kwenye siku ikawa kama surprise. Hii siku ya leo surprise. Acha mambo yaje kama surprise, lakini wewe ulikuwa una vitu vyako tayari. Sawa sawa. Yakija kama surprise utayaplace sehemu. Either mambo, kama una mambo yako matano basi yawe ya 6, ya 7, ya 8 huko, okay. Lakini ukiwa umeamka mapema sana na una ratiba yako vizuri sana, ni rahisi sana ukapanga mambo yako, ukayafanya mambo yako yale ya muhimu mapema sana, na siku inavyoenda, hata kama utakuwa unaishiwa energy huku siku inavyoenda, lakini yatakuwa yamebakia yale mambo ambayo ni madogo madogo, unaweza ukayamaliza tu. Sorry guys. Sawa sawa. Kwa hiyo hili jambo ni muhimu sana, kuanza siku yako mapema sana. Naomba hilo liwe jambo la 8. Na jambo la 9, tafadhali jifunze sana kuwa unapumzika unapojisikia umechoka. Sawa sawa. Kwamba popote unapojisikia kwamba sasa da nimechoka sana, jipe break kidogo ya dakika 10 mpaka 15. Lakini ili iwe more effective, trust me, now listen to this. Ili iwe more effective ni bora sana hata hizi break ukawa umezischedule tayari. Yani ulizischedule mapema, ulizipanga katika ratiba yako ya siku. Sawa sawa? Kwamba mimi nafanya shughuli yangu hivi baada ya muda fulani. Okay, ngoja nikupe mfano wa mtu mmoja ambaye mimi namfuatilia sana, anaitwa Evan Carmichael. Jamaa mmoja yuko YouTube, naweza watu mkawa kumuona. Namfuatilia sana Evan Carmichael. Anasema hivi, yeye siku yake, na nimechukua hata ratiba yake sehemu kubwa na mimi ninavyofanya, na inanifaa pia, inanisaidia. Ha? Nikitaka kufanya kazi, unajua mimi nafanya sana kazi, kwa mfano niko studio mara nyingi, yani wengi hawajafahamu. Mimi mara nyingi sana natengeneza matangazo labda ya biashara, naingiza sauti kwenye matangazo mbalimbali nini. Kwa hiyo hata kama una biashara yako, you just holler at me, kutengenezea matangazo nini, this is how I do. Makampuni mengi nawatengenezea matangazo. Kwa hiyo unaweza ukakaa kwenye desk, usipokuwa umejipangia muda wa kupumzika, unaweza ukakaa masaa 3, masaa 4 sometimes. Kazi ni kubwa, labda let's say siku mnarekodi labda kitabu, audiobook. Unarekodi audiobook, unaweza ukakaa hata 5 hours unarekodi tu. Sasa unachoka sana. Lakini Evan Carmichael alinifundisha kwamba muda ambao brain ya mwanadamu inaweza ikafanya kazi vizuri bila kuexhaust na ukaamua kupumzika baada ya muda huo ni at least dakika 90. Naomba ili ni share na wewe leo. Yaani dakika 90 kama vile mechi ya mpira, au sio? Unapokwenda kutazama mechi dakika ya kwanza mpaka ya 90 ndo muda, piga kazi kwa muda huo yani, alafu unakuwa na dakika 15 katikati za kupumzika. Itakusaidia sana. Itakusaidia sana kurejesha nguvu kubwa sana baada ya hizo 15 minutes ukirudi, kwa sababu unakuwa umezischedule, ndio? Oh, 90 minutes zimeisha. Kwa mfano mimi nimeweka alarm kabisa kwenye simu yangu. Nikiwa nataka kufanya kazi napanga 90, 90, 15, 90, 15, 90, 15. Kwa hiyo 90 ikifika tu 90 pale popote nilipo na stop na pause. Oh, na stretch. Yes, na hivi ndio vitu unaweza ukaamua kufanya. Ukaamua ku stretch kidogo, uka stretch.
Issue nyingine ambayo inaongeza nguvu nyingi, sio haipendezi sana kushika simu muda huu kuingia kwenye mitandao, kwa sababu itakuchosha akili yako the same way. Ukirudi dakika 15 zitaisha, au unaweza ukatumia zaidi, ukirudi utakuwa umechoka. Ni vyema sana ukaacha simu yako ofisini, acha mezani, nenda katembee. Unaenda kutembea, you just do a walk, natembea tembea kidogo, unanyosha miguu for 15 minutes, I'm telling you. Afu unarudi moja kwa moja kwenye desk. Au kama umechoka sana, you take a walk for some 10 minutes, unakuja unarudi, unaingia bafuni kama lata ukiwa bwana, nimesahau kwamba watu wengi wanaenda wanafanya kazi labda kwenye ofisi au wameajiriwa au wapi wapi kwenye maofisi ya watu, kwamba huwezi kuoga. Sorry, niko naongea kwa experience yangu mimi kwa sababu all the time na I work at home, niko home. Kwa hiyo nikienda huko kuzurura huko so 10 minutes narudi naingia bafuni najifungulia maji ya baridi na afu hivyo hivyo narudi tena kwenye desk. So nakuwa energized. So kutegemea kwenye level ulipo, kwenye unavyofanya, do some 10 minutes. Alafu pia kuna stretch moja ningependa sana kuishare. Natamani ningerekodi hata ka video nikawaonesha. Kuna stretch moja inasaidia sana mguu, na hii naisema kwa sababu watu wengi wanaoishi Dar es Salaam wanafanya kazi au wanaenda kwenye vyuo, na tunavyojua labda watu wengi wanatumia magari binafsi, ina maana watu hawatembei sana. It's like the sitting era. Watu wengi wanakaa. Naomba nitoe faida haraka haraka kwamba mtu ana nyumbani anaamka kwenye kitanda, anaoga, anakunywa chai, amekaa, anaondoka, anaingia kwenye gari, amekaa mpaka kazini, amekaa mpaka saa 4 labda chai break times, ndio anatoka kidogo na huenda chai anakunywa hapo ofisini huko amekaa, anarudi kwenye kiti anakaa mpaka saa 7, anaenda kula, anakula amekaa, anakaa tena mpaka saa 11 amekaa, anatoka anaingia kwenye gari anakaa we masaa 3 kwenye foleni 4, anafika nyumbani amechoka, anaingia bafuni anaoga, anakuja kwenye sitting room anakaa, anaangalia TV amekaa, anakula amekaa, anaenda kulala. Muda mchache sana ametembea, muda mwingi zaidi amekaa. Sijui kama umeshawahi kujiuliza hili. Sasa baada ya muda unaweza kusikia miguu inaanza kuuma huku chini inauma, kwenye mapaja, kwenye magoti, yanaanza kuuma sana magoti. There is this simple stretch unaweza ukafanya ambayo unafanya hii stretch hata kwa dakika 5 10 kila siku. Kwanza sio tu itafanya miguu yako itakuwa fresh, haiumi kabisa, lakini pia inajaza mguu supu hapa chini hapa Chini chini hapa, kwa tunaocheza mpira wanajua hapa tunaitaga kwenye sijui vinumbu hapa hivi pale tunatuna, yani miguu inakuwa na misuli fresh, yani inakaa vizuri. Nitaonesha hii kitu baada ya hili somo nitarekodi ka video nionyeshe nilichokuwa namaanisha. Pia I'll share that on Instagram too na humu ndani, alright? So watu wengi wanaweza kujifunza zaidi. So jifunze sana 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 kuwa na break za kupumzika. Kumbuka dakika 15, fanya kazi dakika 90. Hilo ni jambo la 9. Alafu jambo la mwisho la 10, naomba niseme kwamba jifunze sana na ujisikie huru kabisa kukataa baadhi ya mambo. Jifunze kusema no kwa baadhi ya mambo. Sawa sawa. Kwa sababu kuna baadhi ya mambo yanaweza yakaja kwenye maisha yako, lakini kitakachotokea ni kwamba yatakuwa yanakula muda wako badala ya kukusaidia wewe kitu chochote kile. Sawa sawa. Sasa kabla hujasema yes, yani kabla hujakubali au kabla hujakataa, naomba tuweke swali. Ili swali ndio liwe kipimo kwamba je, niseme yes au niseme no. Chochote kile mtu akija, watu wanakuja na request zao nyingi sana. Bana, mimi na kitu fulani nataka unisaidie. Okay. Nini? Hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi. Naomba jiulize hili swali hivi. Je, kitu hiki ninachotaka kwenda kukifanya kinanisogeza sehemu yoyote kwenye ndoto yangu? Au kinanisogeza sehemu yoyote kwenye lengo langu kubwa? Kile kitu ambacho mimi nataka kwenda kufanya, kile kitu ambacho nimeplani, kile kitu ambacho it's my life dream, kiko pale, natamani kufika pale. Kila siku I'm working on this craft, you know what I'm saying? Then hii kitu nataka kwenda kufanya inanisogeza any steps close to. Kama hapana, then kataa tu. Hata bwana, mbona umekaa tu ufanye kitu chochote unakataa kunisaidia, malalamiko yatakuwa mengi sana. Lakini let me tell you some people will always have opinions. Watu siku zote watakuwa na opinions. Ukila dagaa watakuwa na opinions kwamba umechoka. Ukila nyama watakuwa na opinions kwamba unajidai. Ndio hivyo. Ukiwapiga watakwambia umewaonea, ukiwaacha wanakwambia umewaogopa. Kwa hiyo watu watakuwa na opinions. Lakini kikubwa tu unachotakiwa kuelewa ni kwamba somebody's opinions of you is not your reality. Kwamba mawazo ya mtu mwingine kuhusu wewe sio ukweli wako. Huu msemi alikuwa anaupenda sana kuutumia Les Brown, one of the speakers ambao nawasikiliza sana pia.
Somebody's opinions of you is not your reality. Sawa sawa. Kwa hiyo unaweza ukasema no, unaweza ukakataa. Sawa sawa. Lakini wakati mwingine inaweza ikawa ngumu kukataa ikiwa hauna lengo, hauna ndoto yoyote kwenye maisha yako. Ina maana upo upo tu. Na ujue kama hauna ndoto fulani kwenye maisha, basi utatumika kwenda kutimiza au kukamilisha ndoto za watu wengine. Sawa sawa? Kwa hiyo lazima tuelewe vizuri kwenye masuala haya. Uwezo wa kukataa uwepo, lakini kabla hujakataa jiulize, jambo hili linanisogeza popote kwenye ndoto yangu? Kama hauna ndoto, ushaelewa nini kitatokea. Mimi naitwa Ezden Jumanne, nashukuru sana kwa kusikiliza, nashukuru sana kwa kufuatilia, naamini yapo mambo tumejifunza. Binafsi nawashukuru sana kwa dhati kwa muda wenu, pia kwa upendo na kuamua kunikaribisha leo hapa kuweza kutumia muda wangu. Nawashukuru sana kwa sababu siwezi kusema kwamba labda nyinyi ndio mtakuwa mnishukuru mimi, hapana. Lakini kwa sababu katika maisha tunayoishi kama wanadamu ni kwamba kila unapopatiwa nafasi ya kufanya jambo fulani, hata kama lina benefit watu wengine, kuna kizuri zaidi unapata wewe, kwa sababu kila unapofanya shughuli ya kuelimisha, ukweli ni kwamba huwa unajielimisha wewe zaidi. Sawa sawa. The secret behind receiving is giving more. Siri katika kupokea ni kutoa zaidi. Sawa sawa. Kwa hiyo when you teach, you learn more. Asanteni sana. Ningependa sana kila mtu afuatilie channel yangu ya YouTube ambayo inaitwa Success Path Network. Ninaweka linki kidogo hapo chini, na kule huwa na utaratibu wangu fulani na njia yangu fulani ya kusema, have a little slogan that says Success Path Network. Kwa hiyo leo inaweza ikawa House of Wisdom. Each one teach one. Bye bye, usiku mwema.